Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, nasema ni asante kwake Mwenyezi Mungu kwa mambo mengi ambayo Mungu anatutendea katika maisha yetu. Tuzidi kumtegemea Mungu, tuzidi kusali, tuzidi kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tunaposali, tunapomtegemea Mungu, hututetea, hutupigania na hutufungulia njia zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuweke imani kwake Mwenyezi Mungu. Tuweke matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu. Atatulinda, atatutetea na atatuongoza. Tunapata somo kutoka Injili ya Marko sura ni ya 8, tasoma mstari wa 22 hadi 26. Yesu alifika Bethsaida pamoja na wanafunzi wake. Huko watu wakamletea kipofu, wakamwomba amguse. Yesu akamshika huyo kipofu mkono, akampeleka nje ya kijiji. Akamtemea mate machoni, akamwekea mikono, akamuuliza, "Je, unaweza kuona kitu?" Huyo kipofu akatazama, akasema, "Ninawaona watu wanaoonekana kama miti inayotembea." Kisha Yesu akamwekea tena mikono machoni, naye akakaza macho. Uwezo wake wa kuona ukamrudia, akaona kila kitu sawasawa. Yesu akamwambia aende zake nyumbani na kumwamuru usirudi kijijini. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu akamshika huyo kipofu mkono akampeleka nje ya kijiji. Yesu akamshika huyo kipofu mkono akampeleka nje ya kijiji. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Kuna kitu tunaita territorial spirits. Kuna maroho fulani ambazo ni za eneo fulani, zinamiliki hiyo eneo, na nje ya eneo hilo hazina mamlaka. Nje ya eneo hilo hazina mamlaka, hazina mamlaka hata kidogo, kwa sababu sio eneo lao. Si eneo lao la kwao. Territorial spirits. Ndio maana katika jamii zetu huu unasikia watu wakisema area fulani iko na walevi wengi, kijiji fulani kiko na walevi wengi, na kweli ukienda utawapata. Kijiji fulani watu hawaendi shule, mwenye amesoma sana amefika darasa la 6 la 7, na kweli ukienda utapata hivyo. Kijiji fulani Kiko na umaskini mwingi, na kweli ukienda utapata hivyo. Unapata kijiji fulani kiko na wendazimu wengi, watu vichwa vimeharibika. Kijiji fulani ndoa hazidumu, hazikai. Sasa na mambo mengi hutendeka hivyo. Sasa unapata hiyo roho fulani ambayo iko katika hicho kijiji, iko na mamlaka juu ya hicho kijiji, juu ya hao watu, na inakuwa kama imemiliki mpaka wake. Ni kama tuseme chief ni kiongozi wa area fulani. Sasa hiyo area ni yake, ako na mamlaka hapa, anaweza ambia watu wakuje kwenye baraza, anaweza ambia watu waende wafanye kitu fulani. Hiyo ni area yake, na hana mamlaka juu ya area hiyo ingine ya chief mwingine. Tumsifu Yesu Kristo. Hana mamlaka juu ya hiyo area ingine ya chief mwingine. Kwa hivyo unapata kile eneo au unapata eneo fulani liko na spirits wake, liko na maroho zake ambazo zinatawala hapo. Ni kama zimesimikwa. Ni kama zimesimikwa zitawale hapo. Ni kama yani ziko tu hapo zinatawala hapo, ndio unyanyasa watu, zina claim hiyo territory. This is our territory, tunaweza fanya chenye tunataka. Kwa hivyo unapata maroho kama hizi zinasumbua watu sana, zinatesa watu sana, zinapinga maendeleo. Zinapinga maendeleo, zinafunga watu kwa njia moja nyingine. Zinafunga watu kwa njia moja au nyingine. Unapata watu hawezi songa mbele kwa sababu wako chini ya hizi roho ambazo zinawacontrol, zinawamanipulate, zinawatesa, zinawanyonga, zinawafanyia vitu ambavyo sio mzuri, zinawafanyia chochote ambacho ni cha kuwafanya wasisonge mbele.
Siku ya leo tunaposema mada yetu kwamba Yesu akamshika huyo kipofu mkono akampeleka nje ya kijiji, ndio upambane na maroho kama hizi. Toa huyu mgonjwa, mpeleke mahali pengine. Nenda ukamwombee mahali pengine. Maana hii eneo ni kama ni la wenyewe. Ndio maana wakati mwingine tunapoambia watu twendeni retreat, twende retreat, twende tukasali kwenye parokia ingine, tuende mahali pa mafungo, tuende mahali pa hija. Nenda, utarudi umefunguliwa, utarudi umekombolewa. Yale maroho ya kukufuatilia, ya kukuteka nyara, ya kutaka kukunyanyasa, haitakuwa ni hiyo nafasi, kwa sababu utakapoenda na huyu mgonjwa nje sehemu nyingine tofauti na hapa kwao kumwombea huko, hiyo maroho haina mamlaka huko, haina mamlaka. Utapambana nayo, itaisha, huyu mtu atarudi nyumbani amepona. Huyu mgonjwa atarudi nyumbani amefunguliwa. Huyu mgonjwa atarudi nyumbani ako vizuri, kwa sababu ulimtoa nje ya hiyo territory. Sasa hiyo eneo, hizo mipaka, ulimpeleka nje ya hizo mipaka ambako kwenye hizo mipaka ndio hizo mapepo ama hizo nguvu za giza ama nini zilikuwa na mamlaka juu yake. Saa hizi hazina mamlaka kwenye umempeleka. Ndio maana Yesu ametufundisha watu wengine watoe nje. Watu wengine watoe nje kabisa. Watoe nje ndio uweze kuombea, ndio uweze kuhudumia.
Nje ya kijiji, nje ya eneo hilo, wapeleke mahali fulani huko nje, waombe, wafanyie huduma, ili watu wengi wafunguliwe, watoke kwenye minyororo ya vifungo vya territorial spirits. Je, Yesu anatupa mfano tutumie, anatufundisha tujue kwamba kuna vile watu fulani, eneo fulani linamilikiwa na maroho fulani. Limbidi atoe mtu ampeleke nje ya kijiji, amtoe kwenye hiyo kijiji chake, ampeleke nje kwenye eneo ambalo kilichomfunga hakina mamlaka huko. Vile nimewaambia tu mfano wa chifu. Chief eneo lake ako na mamlaka hapo. Eneo la chifu mwingine hana mamlaka huko. Hana mamlaka huko. Sisi ni kusali na kumtumainia Mungu. Tunaposali na kumtumainia Mungu, hutenda na hutenda kwa kiwango kikubwa sana. Sasa angalia, Yesu alifika Bethsaida pamoja na wanafunzi wake. Huko watu wakamletea kipofu, wakamwomba amguse. Watu wanajua huyu kipofu tukimpeleka kwa mikono za Yesu atapona. Akili zangu zinaniambia pengine watu pia walikuwa wamejaribu njia zingine nyingi, lakini hawajaweza kwa sababu ya territorial spirits, maroho ambazo zinashika eneo fulani. Na mara moja Yesu alifanya nini? Yesu akamshika huyo kipofu mkono akampeleka nje ya kijiji. Alijua huyu ameshikwa na territorial spirits, maroho ambazo zina control hii eneo, ndio ziko ndani ya huyu mtu. Kwa hivyo tumtoe nje ndio niweze kumhudumia, atoke hapo kwenye ako kwenye vifungo, atoke hapo kwenye hizi maroho ziko na mamlaka juu yake, tuende kwingine. Tuende kwingine nje ya kijiji. Wakaenda.
Wakafanya nini? Wakaenda. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna huduma zingine huwa zina take long. Huwa zina take long mtu kufunguliwa, kukombolewa. Kumbe hata sisi wenyewe, kumbe tunahitaji kutoa huyu mtu kwenye kijiji, tumpeleke mahali pengine tofauti nje ya hicho kijiji, na afanyiwe nini? Huduma. Na tuweze kumwombea, tuweze kumweka katika mikono zake Mwenyezi Mungu, ili Mungu aweze kumkomboa, aweze kumfungua. Yesu akamshika huyo kipofu mkono, akampeleka nje ya kijiji. Wana Padre Pio, kuna hata mambo fulani umekuwa ukiombea kama mtu, kama Mkristo, na hauoni breakthrough, hauoni ukishinda. Panga siku moja, toka, nenda hata kwenye parokia jirani, nenda katika chumba chao cha kuabudu Ekaristi, kaa hapo, sali. Hata kama mko na chumba cha kuabudu Ekaristi kwenyu, toka hapo, wewe ende kwingine. Nenda kwingine. Sali, peleka hizo nia zako huko, sali. Utaona tofauti. Haujui hizi territorial spirits, hizi maroho ambazo zimeshika eneo lenyu, haujui zililetwa na nani. Zililetwa na wazazi wetu, zililetwa na mababu, zililetwa na pengine watu katika hiyo eneo wenye wako kwa uongozi, ili waendelee kushikilia uongozi. Sasa hizo maroho zinakuwa na mamlaka kubwa za kucontrol hapo. Kwa hivyo sisi hatujui zililetwa na nani na hatutaki kujua. Lakini ujue kwamba kuna wale ambao walihusika kuzileta. Kuna wale ambao wanafaidika kutoka kwa hizo maroho. Sasa wakati mwingine toka nje, nenda nje ya eneo lako, sali, kuwa na mafungo. Sali, kuwa na mafungo, mlilie Mwenyezi Mungu, ambie Mungu mambo yako. Peleka kesi yako kwa Mungu, Mungu ataisikiliza na atajibu. Usicheze na maroho ambazo ziko kwenye eneo la kwako.
Zinajua hapa ni kwetu na tuko na mamlaka. Sasa zinaweza fanya chochote kwako. Toka nje, kasali. Toka nje, nenda kwenye mafungo. Mungu atakujalia wepesi. Mambo yako itafunguka tu yenyewe. Mambo yako itafunguka tu yenyewe. Mambo yako itaenda tu vizuri yenyewe. Toka kwenye hizo maeneo. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu walikuwanga wagonjwa kila mara, lakini alipotoka kwenye hicho kijiji akaenda kwingine, hiyo shida ilimwachilia, kwa sababu kule alikoenda mapepo au nguvu hizo maroho za kusukuma magonjwa hazina mamlaka huko, hazina mamlaka huko, hazina mamlaka huko. Akamtemea mate machoni, akamwekea mikono, akamuuliza, je, unaweza kuona kitu? Naomba tunapotafakari katika hili somo, hata na sisi Mungu akatufungua macho zetu tuweze kuona vizuri, tuweze kutambua na kung'amua mambo. Tuweze kutambua na kung'amua mambo. Mungu na akafungue macho zetu. Alimguza mara ya kwanza na akasema, ninawaona watu wanaonekana kama miti inayotembea. Tunaambia Kristo atuguze mara ya pili tuweze kuona vizuri. Kisha Yesu akamwekea tena mikono machoni, naye akakaza macho, uwezo wake wa kuona ukamrudia. Uwezo wa kuona ukaturudie sisi wote.
Uwezo wa kutenda, uwezo wa kufanya maamuzi, uwezo wa kusonga mbele, katurudie sisi wote. Akaona kila kitu sawa sawa. Yesu akamwambia aende zake nyumbani na kumwamuru usirudi kijijini. Tumsifu Yesu Kristo. Maroho ambazo zimeshika area fulani, lazima utoe mtu nje umwombe nje ya hiyo area. Na tukae tukijua hizi maeneo zetu tofauti tofauti kuna maroho fulani ambazo zinatawala hapo. Hivyo ni kuomba sana Mungu aweze kuziondoa na tuweze kukaa vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu, naanza kushukuru kwa siku ya leo. Na kushukuru kwa watoto wako wana Padre Pio. Na kushukuru kwamba unatufungulia mambo mengi ili tuweze kuishi vizuri, tuweze kuishi tukiwa kwenye raha zetu. Siku ya leo, Mungu achilia fire, achilia nguvu zako juu ya watoto wako. Vile tumejua kwamba kuna territorial spirits, tunaomba neema ya kupambana nazo. Tunaomba neema ya kujua kwamba tutoke nje tuweze kupambana. Tujalie neema ya kutosha ya kuweza kupambana na hizo territorial spirits, ili ziweze kuacha kutesa watu wake Mwenyezi Mungu, ziache kutesa taifa lake Mwenyezi Mungu, ziache kutesa watoto wako. Ziache kutesa watoto wako. Tunaomba neema kwamba Mungu kafungue watoto wako, wafungue kwa vyovyote vile, kama wametekwa nyara na territorial spirits ambazo zinafanya maisha yao isisonge mbele, naomba Mungu mwenyewe ukawafungue. Damu takatifu Yesu Kristo naomba ikafanye kazi. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea. Tuombee Mungu aweze kutufungua macho. Tuombee territorial spirits isiwe na mamlaka juu yetu. Mama Bikira Maria, endelea pia kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Mubarikiwe sana. Ni Father Aga, asanteni sana.